Mwenzangu kwa jina naitwa Alpha Mtonga midfield Kisheti, nikiwa nipo ndani ya Chalinze tukipiga story na mashabiki mbalimbali wa Simba, Yanga, Azam. Lakini leo nipo na katibu wa tawi la Simba Chalinze. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana poa sana.
Shwari.
Kama kawaida, kwa majina naitwa Ahmad Koini almaarufu kama Dizo wa Simba, ni katibu wa tawi la Simba Chalinze. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, tumeamka salama kama hivi. Kuna wenzetu saizi tia maji tia maji. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutupa afya njema.
Bwana Koini Dizo, mnakwenda kucheza fainali ya Muungano Cup.
Yes.
Mnaenda kucheza na wasimu wenu kwenye nafasi, lakini mnaenda kucheza na watu ambao mchezo wa mwisho mnakutana nao mmemalizika goli 1-1. Unazungumziaje fainali ya leo?
Kwanza awali ya yote Azam wajiandae kwa sababu Simba tunaizungumzia saizi, Simba ambayo kwenye NBC haipo nafasi ya pili, haipo nafasi ya kwanza. Tunazungumzia Simba ambayo itakuwa na makali makubwa sana kupitia ile kombe, kwa sababu tumekosa huku, yani sio kukosa, kwa maana huku chini sisi tunashika nafasi ya pili, tunawakimbizia wale wa kwanza kule juu, na hali ya mashabiki mtaani kama inavyoonekana, kusema ukweli, wajiandae kwa sababu kwanza tunataka tuwanyoshe, tuwafundishe kupitia ili ambalo kwenye NBC huku ambapo wananyatia nyatia nafasi za watu. Tunataka tuwapige kule, tuchukue kombe leo, alafu tuje huku tuwanyooshe tena. Hilo ndo lengo letu. Hii inamaanisha kwamba mashabiki, viongozi, benchi la ufundi lazima wawe na hamasa hiyo ya kutaka leo Azam afe. Kwa hiyo Azam ajiandae, anakufa. Sababu kombe liko mezani. Kwenye kombe liko mezani, mnyama kama kawaida yake lazima afanye kubwa. Tumeona Tanga kule, yule mtoto anasema adaki penati, adaki penati, adaka penati kule. Ile ndio imempa sifa kwamba juzi alipofungwa magoli yale ya penati wakasema adaki penati, lakini kwenye kombe walijua kwamba anadaka. Kwa hiyo leo kama kawaida wajiandae.
Bwana mtani wako anasema mbio za ubingwa usahau, kwa sababu umekwenda kupoteza katika mchezo uliopita, umekwenda kudraw, lakini kwenye ligi umemwacha alama nyingi, japo yeye amesuruhu na JKT, umemwacha alama nyingi sana, amekuacha alama nyingi sana. Mbio za ubingwa zipo shehe?
Mbio za ubingwa ya NBC Premier League bado sana, labda kama ubingwa mwingine, labda ubingwa wa wazee, si ubingwa wa nini huko tutasema umeisha.
Yeah.
Lakini kama ni NBC tunaizungumzia ya Tanzania, ubingwa bado kabisa, bado mbichi. Sisi wana Simba tunasema bado, kwa sababu pointi alizokuwa nazo Yanga na pointi tulizokuwa nazo sisi Azam, yoyote anaweza akachukua ubingwa, kwa maana azimruhusu wewe kutangaza ubingwa wala kukatisha mtu tamaa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Simba ikijipanga vyema, imechanga karata kumaliza mechi zake vizuri, inaweza ikachukua kombe. Unaona bwana? Na Yanga pia tunaona Yanga ambayo ya wazee, nje ya wazee. Tumeiona juzi hapa wametoa suluhu pale Isamuhyo. Tumeiona mchezo wao namna walivyokuwepo, tumeiona. Kwa hiyo unatangaza ubingwa kwa mchezo kama ule wa JKT, unatangaza ubingwa, unapata wapi ujasiri wa kutangaza ubingwa na mechi uotoa suluhu kama ile, mechi laini kama ile? Kwa hiyo mechi za ubingwa bado ziko nyingi, za kutangaza ubingwa mtu bado hakuna mtu yoyote kwenye ligi kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya tatu akatangaza ubingwa, labda wengine wakasema mimi sichukui kombe. Lakini Simba tuna mpango wa NBC, Simba tuna mpango wa kombe, tunaenda kucheza nalo leo na Azam Muungano.
Muungano.
Kwa hiyo sisi Simba hatujakata tamaa na tunawaahidi tuko mwanzo mwisho, tunaanza kupambania kila kitu kilichokuwa mbele yetu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tumeshakosa. Kwa hiyo hilo mbele yetu chakula chetu.
Kwa katibu Dizo, Champions League aliyekutoa ameenda finali, lakini aliyemtoa mwenzio ameishia nusu finali.
Yes.
Unazungumziaje?
Sasa hii ndo tofauti. Hii ndo tofauti ya mkubwa na mdogo. Walikuwa wanaongea maneno mengi sana mara baada ya Simba kutolewa na Al Ahly, lakini National ni timu kubwa sana Afrika. Hiyo sio kwamba kwa maneno, namba zinaongea. Na ukifananisha National na timu yoyote utakuwa umeikosea. Hata mimi mwenyewe Simba ambaye namsumbua hapa taifa, nimekubali kuwa timu ya pili kupitia yeye. Lakini kupitia jana, tuseme mechi iliyochezwa jana usiku, tumeona timu ndogo ipi, timu kubwa zipi. Timu ndogo ilitolewa na mdogo mwenzie, timu kubwa ilitolewa na mkubwa mwenzie. Tumeona Al Ahly wameingia kwenye finali, umeona wameingia na Esperance. Hao ndio timu kubwa Afrika. Sasa unataka kudanganya nini? Namba zinaongea. Kwa hiyo tunasema kwamba timu ndogo ilitolewa na timu ndogo mwenzie, wote wametoka na wamezalilishwa pale. Lakini timu kubwa hii hapa tumeona jana walipoperform, wameingia finali. Kwa hiyo lile neno analosema mwaka robo, labda mimi niwaulize leo, Mwaka robo walikuwa wanazungumzia wao kabla ya kutolewa kwenye michuano hii ya robo finali, wao wameishia wapi? Simba mbovu, sawa. Simba mbovu, Yanga ni nzima. Yanga nzima ambayo mbona imetoka kwenye robo finali kama sisi, tena imetolewa timu ndogo. Sababu namba ndo zinasema Yanga imetolewa timu ndogo.
Sababu aliyemtoa Yanga Mamelodi ameruhusu kufungwa nyumbani kwake na ugenini.
Karuhusu kufungwa nyumbani. Yes, nje ndani. Lakini alomtoa Simba yule pa tunamuona kapepea kaingia finali. Na tunaona ni timu kubwa, kwa timu kubwa zinapimwa kwa namba. Kwa namba ziongopi. Kwa hiyo tuone kwamba Simba iendelee kuheshimiwa katika nchi hii kwa sababu mambo yaliyofanywa ni makubwa kupitia Simba. Lakini Simba inafanya bendera ya Tanzania iendelee kupepea. Leo hii tano bora si mchezo shehe. Kwa hiyo tano bora si mchezo, manake Simba ndio mpambano imefika hapo. Mwingine nani Tanzania? Kwa hiyo tuipongeze Simba. Kwa hiyo ni michuano ya kimataifa, Simba ndo mtu ambaye tunaweza tukasema kwa Tanzania ni mtu wa mfano wa kuigwa. Leo hii Azam, JKT, sijui hao Topolo, Yanga hawa nao wakitaka kunani kwenda juu lazima waanze kujifananisha na sisi kwanza.
Bwana, shukrani sana bwana Dizzo. Bwana, nilikuwa na katibu wa Simba Dizzo Amadi Coin. Ni mimi Alpha Mtonga Midfield Kishet. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, Instagram pamoja na TikTok, kote katika mitandao ya kijamii tunatumia kwamba Alpha.